Kiujumla kama mlivyoona, mazoezi tumemaliza mazoezi salama salimini na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu ambao tunaenda kucheza ugenini, na 100% kila kitu kimeenda vizuri na kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo tunaelewa na tunajua tunaenda kucheza na timu nzuri, timu ambayo imepita raundi ya mwanzo, na nadhani wao wanajua na wanaelewa Simba ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo tuna imani kwamba watakuwa wamejiandaa vizuri, lakini kwa kuona hilo na sisi ukubwa wetu ambao tumeutengeneza, tunaamini kwamba kila mchezo ambao tunaweza kukutana nao ni michezo migumu na ya ushindani, kwa sababu watu wanajua ukubwa wa Simba na wanajua uwezo wa Simba. Kwa hiyo tunajiandaa kufanya kile kinachowezekana ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri away na tukisubiri mchezo wa nyumbani. Yes, nadhani kama nilivyosema, hiyo inaonyesha jinsi gani Simba imekuwa kubwa na yani kila sehemu kwamba Simba jinsi gani imekuwa kubwa, na ndio maana tumeweza kuanza kwenye raundi hiyo, na nadhani ndo mara yetu ya mwanzo kama nchi, kama Simba kuona tunaanzia kwenye raundi hii ya pili ambayo tukishinda tunaenda kwenye makundi. Kwa hiyo kama wachezaji nadhani hiyo ni kitu kikubwa, kwa sababu lengo na madhumuni ya klabu ni kuona inafanya vizuri kwenye hii medani ya soka kimataifa. Na sasa ndo ni wakati wetu kama wachezaji kwanza kuonyesha ukubwa tuliokuwa nao kama wachezaji, lakini pia ukubwa kama klabu. Na hicho na yote ambayo yanatokea leo ni zile jitihada za uongozi, wachezaji, mashabiki kuona jinsi gani Simba inaweza ikafanya vizuri kwenye medani za soka ya kimataifa, na sasa ndo tunaanza kupata mafanikio au matunda kwamba Simba ni kubwa kiasi gani. Yes, sasa nachokiona ni kwamba tutaenda kupambana, kupigana vile ambavyo tulivyo. Hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho hakipo au kilikuwepo. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao tunao ni wachezaji wazuri na ni bora, na wale ambao waliondoka walikuwa wazuri na bora na sasa hawapo. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo ndo tuna jukumu la kufanya kwamba kuona tunafika wapi Simba inataka, na sio kwanza kufikiri nani hajakuwepo na nani hatakuwepo. Kwa hiyo jukumu tuliokuwepo nao kama wachezaji wa Simba kuhakikisha tunafanya vizuri na kuhakikisha tunapata matokeo chanya ili kuweza kutufikisha kwenye hatua ya makundi kwa mara nyingine tena.